Yes, mambo vipi? Bana, hii ni GX Media. Leo nipo na mwamba kabisa. Najua umepata taarifa nyingi sana kuhusiana na comedy special Furaha ya Pasaka. Mwanza iko bize sana siku ya tarehe 5, na anayeweka bize siku ya tarehe 5 niko naye hapa. Brother, mambo vipi?
Shwari kabisa, kwema.
Wema, hebu ambie watu we ni nani? Sijataka kusema hii, nataka watu wasikie sauti yako.
Kwa majina yangu halisi naitwa Simon Gervas, kwa majina ya kutafutia chakula ugali naitwa Mr. Mjeda.
Kabisa. Umeifanya Mwanza kuwa bize sana, yaani kwa sasa hivi kiukweli mitandao imechafuka, Mwanza iko bize sana, inasubiria kwa hamu siku ya tarehe 5.
Yes, namshukuru Mungu kwanza, na sijui mapokeo ya watu wa mwana Mwanza, lakini na imani itakuwa bize siku ya tarehe 5. Mwanza itakuwa bize, na imani hiyo.
Bana, kanda ya ziwa yote inasubiria siku ya furaha ya Pasaka. Waambie wewe kama Mjeda.
Furaha ya Pasaka Comedy Special itafanyika kwa Tunza pale siku ya tarehe 5 mwezi wa 4, yaani ni Jumapili ya Pasaka ya itafanyika pale.
Holiday kabisa.
Yes, wachekeshaji wote wakubwa watakuwepo, wote wakubwa watakuwepo, A-list ya stand up comedian wote watakuwepo. Atakuwepo Saidi Saidi, Ndaro, Joe Master, Koi, Nyanda Kabundi, Juma Jicho, Blaza K mwenyewe mtu wa Mwanza nyumbani atakuwepo.
Kitu ambacho nimekipenda kwenye watu ambao watahusika siku hiyo ni kwamba mmezingatia wana Mwanza na watu kutoka nje ya Mwanza.
Yes, yani mimi nimeikomba kanda ya Ziwa kwa sababu Koi ni mtu wa kanda ya Ziwa. Yes, yeye ni Mkuria mtu wa huko Mara.
Tayari wakwake tunao,
Ndaro ni mtu wa kanda ya Ziwa Kigoma.
Tunao, tunaye.
Joe Master mtu wa Mwanza, Saidi mtu wa Mwanza, Nyanda Kabundi mtu wa Mwanza, Blaza K mtu wa Mwanza, mi mwenyewe ni mzawa wa Mwanza.
Oya. Sasa wewe mwana Mwanza, kwa nini usije kuwasapoti wana Mwanza wenzako?
Maana show inapigwa kwa ukanda wa Ziwa. Yes.
E bana, kanda ya Ziwa, tukizungumzia kanda ya Ziwa, popote ulipo, ukishindwa kufika siku ya tarehe 5 Furaha ya Pasaka Comedy Special ndani ya Tunza Beach Arena, oya, unakuwa umelose vitu vingi sana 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 sana.
Yeah.
Mimi nataka ueleze kuhusiana na hiyo siku ya tarehe 5, umewaandalia nini wana Mwanza, wewe kama wewe, wewe kama Mjeda, wewe kama special?
Siku ya tarehe 5 mimi nimeandalia lisaa limoja la mimi kunisikiliza kwa sababu na perform lisaa zima.
Noma.
Yes, comedy special, yani ni special kwa wana Mwanza. Na wengine wote watafanya dakika 10, 15, 20 ngapi, lakini mimi nitapiga lisali zima ili kuwafurahisha, kuwaonyesha kwamba oya, vipaji Mwanza ni vipo.
Oya.
Yani kuna namna, yani kwenye mziki tupo, kwenye kuchekesha tupo, kwenye mpira tupo, tuna timu sasa hivi ipo ligi kuu Pamba.
Kabisa, kabisa, Mwanza tumekamilika.
Yes, kwa kabisa, yani Mwanza hatuchekeshi, hatucheki na wowote. Kwa hiyo Mwanza tumejipanga, unavyokuja ndio unapokelewa. Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka sasa hivi mapokeo ya wana Mwanza kwa kweli, tuongeze mapokeo ya wana Mwanza.
Ndio.
Siku ya tarehe 5 mtafurahi kweli kweli, mtafurahi. Najua kuna vitu vingi hapa katikati vinatokea, lakini lazima tuje tujipoze, tufurahi, tucheke pamoja.
Mambo ni mengi, mambo yametokea mengi sana.
Yes, yeah, kila mtu anahitaji furaha. Kwa hiyo wana Mwanza, jipange tarehe 5. Tiketi ziko kwenye vituo vyote: Marau, Togereji, Sato Sangala, Nenga Store, Sham Motors, Baraka Supermarket, Feti Swahili Food unapata tiketi, AM Electric Vunja Bei, Bati Bora kanda ya Ziwa Wakushine unapata tiketi. Yani vituo viko vingi vya tiketi, yani ulipo tupo.
Kitu ambacho nimekipenda ni kwamba kingine mmezingatia. Najua Mwanza kuna njia kuu nyingi sana, ila njia kuu zote za Mwanza, tunazungumzia Nyegezi, tunazungumzia Nyamhongolo, tunazungumzia Buzuruga, vituo vyote Nyasaka, mjini kati kote unapata tiketi.
Tiketi.
Tiketi zinapatikana kote. Usije ukasema mi siwezi kufika mjini, sijui unatokea Nyamhongolo, sijui Kisesa, sijui Magu. Unafika pale Bati Bora unapata tiketi yako, unakuja kwa Kushaini unapata tiketi yako. Oya, noma sana. Mimi nimependa hicho ambacho mmezingatia, lazima mtu apate tiketi popote ulipo, unapata tiketi.
No. Alipo kabisa, akija mlangoni atakuta zimepanda.
So Kwa nini ukute zimepanda? Yaani kitu ambacho mimi huwa nachanganyikiwa ni kwa nini ukute zimepanda na wakati sasa hivi una uwezo wa kuchukua tiketi yako. Uambie kuhusiana na show. Kuna sometimes watu wanasema swala la muda na nini. Uambie kuhusiana na muda.
Swala la muda kwa sababu siku ya Pasaka kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi show yangu itaisha mapema. Show itaisha mapema, itapigwa mapema. Yaani kama mtu atawahi, kiwa wahi sana kwa sababu kuna wale watu waga wanasubiriaga, mimi nataka niende pale saa 3, saa 4. Unaweza ukakaa pale saa 4, saa 5 show inaisha ukaanza kuona kuna kama hela yangu nimepoteza hela. Ungewahi saa 2 au saa 1:30 ungeenjoy. Kwa hiyo show itapigwa mpaka saa 5 kamili au saa 5, yani ikizidi sana saa 5:30 show inakuwa imeisha. Mtu anaendelea na mitikasi mingine. Mimi mwenyewe nina sehemu ya kwenda siku hiyo. Kwa hiyo nitapiga show ikiisha, na mimi kuna sehemu nitaenda pia na mimi.
Hiyo noma.
Yes.
Swala la muda linazingatiwa sana na hiyo ni makusudi kabisa nimeuliza ili wewe uko na familia yako mnahitaji kuenjoy siku ya Pasaka, njoo kwenye Furaha ya Pasaka Comedy Special. Njoo wewe na familia yako muenjoy, surprise ni nyingi kiukweli. Kwa logistic na kila kitu kilivyopangwa, nilivyoona surprise ni nyingi sana. Kuna watu wataenjoy sana, utafika pale utatamaki, kumbe na hii ilikuwepo, eh? Kumbe na huyu alitakiwa kuja, mbona wakusema?
Yes. Kabisa.
Surprise ni nyingi sana.
Kabisa.
Mimi nataka niwatoe wasiwasi kuhusiana na siku yenyewe ya tarehe 5, siku ya Pasaka. Furaha itakayopatikana hapo ni unforgettable. Mi nataka uambie neno moja tu, uwaache na kitu kimoja tu wana kanda ya Ziwa.
Kabisa. Kitu ambacho mimi nataka niwaambie wawahi mapema kwa sababu hakuna utata siku hiyo, yani ulinzi uko madhubuti, eh? Ni madhubuti, yes.
Kabisa.
Siku hiyo ndo utajua kwa nini muuza mkaa huwa haogi mchana, maana anaweza akaoga mchana akaambiwa pima debe moja akachafuka tena.
E bana, nilikuwa na Mjeda mwenyewe mwenye special yake comedy siku ya tarehe 5, siku ya Pasaka. Noma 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 sana. Mimi sidhani kama kuna mtu sasa hivi hajachukua tiketi. Siku zimebaki chache sana. Wahi vituo vyote ambavyo vimetajwa hapo na utapata tiketi yako mapema ili uje ufurahie siku ya furaha ya Pasaka. Na najaribu kusisitiza tena kwa mara nyingine, usisahau familia yako. Furaha inayoenda kule kutokea siku yenyewe. Kama una mpenzi wako mmeachana, mwalike tu hata makusudi, mwambie aje. Mkifika siku yenyewe lazima mrudiane. Na kama unaona kuna namna tu, kuna mtu akuelewi, kuna mtu anakudharau, mlete siku ya furaha ya Pasaka kwenye kwa Tunza Beach Arena. Oya, hii comedy ni special kwa jinsi ambavyo nimeona logistic na kila kitu, nasisitiza hilo swala, hii comedy ni special. Hii ni kutoka GX Media, tutakuwepo kuanzia mwanzo hadi mwisho, na watakaposhuka tu hivi na ndege, wachekeshaji wote, GX Media itakupa taarifa kwamba moja, mbili, tatu. Stay tuned, kaa karibu na mitandao yetu ya kijamii ili uwe wa kwanza kutazama yote yanayoendelea. Baadaye bro, umetisha.
Nakubali.